Nayo serikali imezindua mradi wa awamu ya tatu unaolenga kuimarisha uchumi wa taifa kwa asilimia 7, ikiwemo pia kubuni nafasi za ajira kwa zaidi ya Wakenya milioni 6.5 ifikapo mwaka wa 2022.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo mapema leo asubuhi katika jiji la Nairobi, Naibu Rais William Ruto alisema mradi huo utaimarisha sekta ya uwekezaji.
We have remained steadfast to a foundational commitment of maintaining a stable macroeconomic environment which has enabled the economy to grow steadily at the rate of 5.6% between 2013 and 2017.
Ruto alisisitiza kwamba mradi huu utafaulu pindi tu vita dhidi ya ufisadi vitakaposhika kasi.
President will actively monitor cabinet secretaries, principal secretaries, and chief executives to see to it that none fails to attain the targets.
Kwa mujibu wa naibu rais, mradi huo unanuia kuimarisha hali ya miundo msingi ikiwemo upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
I am proud to touch on the achievements registered and observe that they cover each of the economic, social, and political pillars in a coordinated, holistic, and progressive way.
Kando na hayo, naibu rais aliwashauri vijana na akina mama kujiunga katika vikundi ili kufaidika kupitia fedha zilizotengewa makundi hayo.
Dedicated funds have been disbursed to youth, women, and persons with disability. Real and substantial opportunity has also been ring-fenced through the 30% preference in government procurement extended to enterprises owned by women, youth, and persons with disability.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah alitilia mkazo matamshi yote ya naibu rais William Ruto.
The lack of planning is actually planning to fail. And we do appreciate that the launch of this MTP3 is a critical step towards planning for budgeting processes, not just for the next financial year, but over the next 4 to 5 years.
Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mary M. Muturi.